Utajitambulisha majina yako, wewe ni nani na una muda gani tangu ulivyoanza kuwa mwalimu wa mchezo huu wa golf?
Naitwa Professional Frank Mwinuka, ni mwalimu wa golf hapa Lugalo Golf Club. Nimeanza kufundisha tangia 2013.
Katika huu mchezo, labda katika kipindi hicho tangu ulivyoanza hadi sasa, kipindi ulichoanza kulikuwa kuna changamoto zipi katika ufundishaji na mwitikio, na hadi sasa hali iko vipi?
Kwa mwitikio zamani, kwa kweli wanafunzi walikuwa ni wachache, uitikio ulikuwa mchache, kwa sababu watu walikuwa wanasema mchezo ni wa matajiri, lakini baadaye baada ya kujua mchezo sio wa matajiri tu, hata na watu wa kawaida, ndio mwitikio saizi umekuwa mkubwa angalau.
Upande wa changamoto, labda kuna changamoto zozote katika huu mchezo na hasa katika swala zima la ufundishaji?
Changamoto ipo, kama hujui lugha vizuri ndio changamoto yenyewe hiyo, lakini kwangu mimi changamoto sijaipata.
Na labda upande wa vifaa?
Vifaa ni kweli kuna changamoto kwa watu ambao labda wanaoanza kujifundisha, huwa tunafundishia vifaa vyetu, alafu baada akishajua hapo ndo inabidi anunue vifaa vyake.
Na mtu labda aje kucheza huu mchezo, kunakuwa na vigezo vipi ambavyo nyinyi mnaviangalia hadi kumpokea mwanafunzi wa mchezo huu wa golf?
Sharti la kwanza tunamwangalia nidhamu yake, je ikoje, na vile vile masharti ya huu mchezo lazima uwe unavaa t-shirt ya kola, suruali ya kitambaa na viatu vya gofu au raba.
My name is Lee. I'm from South Korea, and I just came here a month ago, and I started to play golf 3 weeks ago. Yes, I played 4 times. But here Lugalo Golf Club is very nice. It's very cheaper than Korea. Korea is very expensive. So I think that's why I like that. And playing golf is nice to make new friend here. That's why I like it.
Golf Tanzania.